Ya Suratul Nisai, na kama ambavyo tulivyokuwa makusudio ya kuichagua sura hii ni kuweza kuzipata baadhi ya maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbalimbali ambayo yametajwa katika sura hii. Miongoni mwa maelekezo hayo ni mambo ya mirathi, mambo ya ndoa, mambo ya tauhidi, mambo ya swala ambayo kwa kiasi kubwa katika sura hii yapo. Na leo tunaingia aya ya 7 biidhnillahi. Katika aya hii hapa Allah anaanza kutoa utangulizi kabla hajaja kugusia aya za mirathi. Kwa hiyo leo na wiki ijayo, pengine na wiki ijayo, tutakuwa tunazungumzia habari ya mirathi ambayo ni moja katika rai zilizokuja tuzungumzie jambo la mirathi. Na kama ambavyo inavyofahamika kwamba kuna maneno mengi yanayozungumzwa katika mirathi hapa duniani, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hili amelitawalia yeye mwenyewe, na yeye ametoa maelekezo, na maelekezo kwa maneno makali kabisa watakaoenda kinyume chake. Lakini kabla ya kutoa maelekezo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kutangulizi kidogo wa jambo la mirathi, kuonesha hali ilivyokuwa kabla ya kuja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam huko nyuma, na wale walikuwa watu waliokuwepo kwa kipindi hicho walikuwa wanatumia njia gani na kuzionyesha hazifai. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa maelekezo, akatoa taarifa kwanza kama utangulizi, kuwaweka watu sawa ili waweze kujua kwamba sasa hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuelezea jambo gani, pengine lile ambalo lilikuwa na shida kwa watu wengi. Lakini tanbihi tu tunayokusudia kuitoa, jambo zima la mirathi amelitawalia mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jambo hili amelizungumza kwa fasaha katika aya ya 11 na aya ya 12 pamoja na aya ya 176 ya Suratun Nisa. Kwa mirathi ameigawa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mirathi yote na wanaorithi wote wametajwa katika aya hizi tatu: aya ya 11, aya ya 12 na aya ya mwisho, yani aya ya 176 ya Suratun Nisa. Ndipo ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza mirathi ya Kiislamu na namna inavyokwenda, na wale wanaosimamia waweze kujua jambo hilo. Kwa hiyo tunaingia katika aya kama tulivyozungumza, aya ya 7 tunayotoka nayo, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelekeza kutuelezea swala zima la mirathi au tunavyotakiwa kuwa baada ya mtu kufa. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amelielezea kwa utamaduni uliokuwepo katika maeneo yale au katika nchi zile au katika kipindi kile alichokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wanawake walikuwa hawana haki ya kurithi na wala watoto walikuwa nao hawana haki ya kurithi. Na ilikuwa utamaduni wa kipindi hicho wanaorithi ni wanaume tu, kwa maneno kwamba ni yule anayeweza kwenda vitani na akaleta ngawira ndiye ambaye atakayekuwa anastahiki kurithi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anabatilisha mtazamo huo na msimamo huo kwa kuleta mtazamo sahihi wa mirathi inavyotakiwa kuwa, lakini kabla bado hajaingia hapo akaamua kuanza kuelekeza namna itavyokuwa. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidan wal aqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruḍa.
Huu ndio utangulizi kabla ya kuingia kwenye mirathi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anautoa kulingana na tamaduni zilizokuwepo kwa kipindi kile. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa anaweka bayana namna ambavyo watu wanavyotakiwa kuwa katika jambo zima la mirathi, na pengine tunaweza tukachukua noti. Nilisahau kusema kama tutaanza aya ya 11 au tutakuja wiki ijayo, basi tunaweza watu tukawa tunaandika baadhi ya yale ambayo yaliyoelezwa katika aya hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza lirijali, wanayo haki wanaume. Lirijali, wanayo haki katika wanaume, nasibun, wanalo fungu. Lirijali nasibun, wanalo fungu ndugu wanaume la kupata mimma taraka alwalidani, kutoka katika kile kilichoachwa na wazee wawili, yaani kilichoachwa na baba na mama, basi wanayo haki ya kupata wanaume, maana yake watoto, bimaana ndio maana kwa mimma taraka alwalidani, kilichoachwa katika wanaume wanayo haki ya kupata kilichoachwa na wazee wawili. Lakini pia katika wanaume wanayo haki ya kupata kilichoachwa wal akrabuna, kilichoachwa na wazee wawili na pia kilichoachwa na jamaa. Kwa hiyo wanayo haki ya kurithi wanaume kilichoachwa na wazee wao. Kama watoto wa kiume wanayo haki ya kurithi kilichoachwa na baba yao au na mama yao. Lakini pia sio hao tu, hao katika wanaume wanayo haki ya kurithi kilichoachwa na jamaa zao. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kwa ujumla kuonesha kwamba wanaume, kwa hiyo wawe wadogo, wawe wakubwa, wawe wana akili, wawe wenda azimu, wawe wagonjwa, wawe wazima, lakini muda wa kuwa wao wapo wakati wanakufa wazee wao au wanakufa jamaa zao, basi katika wanaume wanayo haki ya kurithi katika kile kilichoachwa na wazee wao na pia kilichoachwa na jamaa zao. Kwa ujumla aya inaeleza, kwa sababu aya huko zinazofuata zitakuja kueleza hao wanaume wanaorithi ni wepi. Lakini pia kama ambavyo ilivyo kwa wanaume, basi walinisai, na pia wanayo haki wanawake. Walinisai nasibu, wanayo hisa wanawake cha kupata. Walinisai nasibu, na wanacha kupata katika wanawake, mimma taraka alwalidani wal aqrabuna, katika kile kilichoachwa na wazee wawili na jamaa. Kwa hiyo Allah ameeleza maksudi kuonesha utofauti, akatofautisha kwamba wanawake wanayo haki na wanaume wanayo haki. Kwa hiyo ni kuonesha kila mmoja anayo haki ya kuipata muda wa kuwa aliyekufa ni mzee wake au jamaa yake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuelezea hao jamaa ambao wanaokuja kurithi ni wepi. Katika ukiondoa wazee wawili, mtu anaowarithi wazee wawili hatuna matatizo, lakini jamaa wengine, je, mtu unaweza ukamrithi dada yako, unaweza ukamrithi kaka yako, unaweza ukamrithi baba mdogo, unaweza ukamrithi shangazi, unaweza ukamrithi mjomba, kama hivi. Aya zitaeleza au Allah Subhanahu wa Ta'ala mfano, lakini hapa anatoa maelezo ya jumla kuonesha kwamba katika wanaume walioachwa na ndugu zao au walioachwa na wazee wao, basi wanaume wanayo haki ya kurithi, lakini pia wanawake pia nayo wanayo haki ya kurithi vile vile. Mimma taraka alwalidani wal aqrabuna, hicho kilichoachwa kwa namna yoyote ile, mimma qalla minhu au kathura, kiwe kilichoachwa na hao wafu waliotangulia waliofariki au wazee au jamaa, kiwe kilichoachwa kiwe kikubwa au kidogo, basi muda wa kuwa ameacha watoto, ameacha ndugu, ameacha jamaa, basi wanayo haki ya kupata hicho hicho kidogo. Mtu asije akasema sasa mtu wenyewe kaacha 20,000 tu. Hiyo 20,000 wanaostahiki kuipata hiyo 20,000 wanastahiki kuipata. Mimma qalla minhu au kathura, iwe kidogo au kathura, au iwe kingi kilichoachwa. Na hii kwamba kuwa wanaume wanayo hisa katika kile kilichoachwa na jamaa zao na wazee wao, na pia kuwa wanawake wanayo hisa katika kile kilichoachwa na wazee wao na jamaa zao, hili jambo nasiban, hizo hisa ni mafungu mafrudhan, yaliyofaradhishwa au yaliyogaiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo hisa zimetajwa, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo alifaradhisha hizo sehemu, hicho kigawa anachokipata huyo jamaa, huyo ndugu anamrithi ndugu yake, huyo jamaa anamrithi jamaa yake, huyo mtoto anamrithi mzee wake, awe mtoto wa kiume au mtoto wa kike, huyo ndugu awe ndugu wa kiume au ndugu wa kike, anamrithi ndugu yake. Basi jambo hilo mafrudhan ni fungu, ni hisa iliyofaradhishwa, iliyogaiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mgawaji wa mirathi ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hiyo hamtakiwi kuchupa mpaka, hamtakiwi kwenda kinyume cha namna hiyo. Ai nasiban maqtu'an faradhahu Allah, ni fungu lililogaiwa kwa mkato, lililokatwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bishar'ihi al-adili wa kitabihi al-mubin, kwa sheria yake iliyokuwa ya uadilifu na kwa kitabu chake kilichokuwa cha wazi kabisa kilichofaradhisha. Kwa hiyo kilichosalia ni kujua sasa hao ndugu wanaokuja kurithi ni ndugu wepi wanaorithi. Kilichosalia cha kwanza. Lakini cha pili kilichosalia, hivyo wanavyorithi kumrithi ndugu yao, wanarithi nini? Tupo hapa ndugu watatu wanne, wapo wadada zetu, wapo kaka zetu, wapo bibi zetu, sote tunamrithi jamaa yetu. Sasa tunamrithi vipi? Tunagawana vipi? Tunagawana sawa sawa au kila mmoja ana namna yake ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomtawalisha? Basi Allah subhanahu wa ta'ala namna ya mgao wa mirathi ndo ameitaja kwenye aya ya 11 ya sura hii tunayoisoma na aya ya 12 na pia aya ya 176 ndizo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja hayo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba kila aliyeachwa na ndugu yake aliyokufa, awe mtoto, awe mtu mzima, awe mwanamke, awe mwanamume, anayo haki ya kurithi kilichoachwa na jamaa yake au kilichoachwa na mzee wake, tofauti na utamaduni ambao uliokuwa unatumika, na huko nyuma katika kipindi hicho alichokuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alivyowakuta wale kwamba mwanamke hapewi kama ambavyo ilivyokuwa watoto wadogo pia hawapewi, na pia warithi wengine waliokuwa akili zao haziko sawa sawa. Maana mtu anaweza karithi, anaweza akaacha watoto wenyewe akili zao sio sawa sawa, aidha wanawazimu au wagonjwa kwa ugonjwa au kwa namna yote, lakini akili zao haziko sawa sawa. Basi hao pia nao wanastahiki muda wa kuwa waliokufa ni mzee wao. Hawa ndio wanatakiwa kusimamiwa. Ndio kule tuliona Allah anasema wala tutu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama farzuquhum waksuhum waqulu lahum qawlan ma'rufa. Wale ambao akili zao haziko sawa sawa, anaweza kuwa ni wadogo na wanaweza kuwa pia ni watu, maana anaweza kuwa mtu mzima amekufa, lakini akili zake haziko sawa sawa. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akatoa maelekezo katika ule ugawaji. Kama kutakuwa na hoja zozote tutajielezea kadiri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyoelekeza pale katika kugawa. Aya hii baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba imefutwa na aya ya ugawaji wa mirathi, lakini Abdullahi bin Abbasi radhiyallahu anhu anasema annaha ghaira mansuhan, kwamba hii aya ghairu mansukh, haijafutwa, bado ipo inafanya kazi. Na wanachuoni wengi wanachukua kauli ya Abdullah bin Abbas kuonesha kwamba aya hii tunayoisoma sasa hivi bado inafanya kazi. Aya inasema wa idha hadara ulqismata, na ikitokea wamekuja katika ule mgao, katika ugawaji. Kama tunavyoona mirathi inagaiwa. Kwa hiyo inavyogaiwa, kuna kikao cha familia kinakaa. Kwa hiyo kuna ndugu wa familia wanaokuja katika kuangalia ile warithi. Pengine mtu amekufa ameacha watoto wanaume na watoto wanawake, ameacha mke kama aliyekufa ni mwanamume, au ameacha mume kama aliyekufa ni mwanamke, ameacha na baba na mama. Hawa ndo warithi wanaokuwepo, lakini wanakuwepo ndugu, wanakuwepo baba wadogo, wanakuwepo babu, wanakuwepo bibi, wanakuwepo shangazi, wanakuwepo marafiki, wanakuwepo na majirani pengine. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaelekeza kuonesha namna gani katika ule mgao sasa, katika utakavyokuwa unagaiwa. Allah anasema wa idha hadhara alqismat, hili wanaambiwa warithi, wanaelekezwa wale warithi katika ile mali yao wanayogawana ya jamaa yao au ya mzee wao au ya ndugu yao. Allah anasema wa idha hadhara alqismata, na watakapokuwa wamefika katika mgao, wakafika ulul qurba, wakafika jamaa ambao hawana urithi katika mirathi ile. Kwa mfano, yupo katika ile mirathi, yupo baba mzazi na yupo baba mdogo. Kwa hiyo baba mdogo hana urithi muda wa kuwa baba mzazi yupo, au wajomba hawana urithi, au shangazi hawana urithi, au mama mdogo hana mrithi, hana urithi. Kwa hiyo wamekuja katika kushuhudia ugawaji wa mirathi unavyogaiwa kwa warithi wake wanaostahiki kupewa. Wao hawana fungu, basi ninyi warithi mnaambiwa basi farzuquhum, wapeni minhu, katika hiyo mirathi yenu. Kama sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia, anapa option, wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu, wakija katika kuhudhuria huo mgao mnaogaiwa mirathi yenu, wakaja jamaa wa karibu ambao hawapo katika urithi, au wakaja na mayatima na maskini majirani zenu, basi Allah anasema farzukuhum minhu, wapeni chochote kitu katika hiyo mali iliyoachwa na wazee wenu. Ndio baadhi ya jamii au baadhi ya familia pengine unaweza kukuta kulikuwa na kama aliyokufa ni baba, kuna kanzu, kuna kofia, kuna kilemba, kuna shuka, labda tambiwa hii kanzu mpeni mjomba hapa, hiki kilemba mpeni labda babu, kama aliyekufa ni mama pengine labda gauni hii apewe mama mdogo, kitenge hiki, dira hili apewe nani, vitu kama hivi. Kwa hiyo farzukuhum minhu, wapeni chochote kitu katika hivyo. Lakini kuwapa kutategemea na kile kilichoachwa. Maanake kilichoachwa inawezekana hata hao warithi wenyewe kitakuwa bado hakiwafikishi popote. Basi kama kilichoachwa hakitoshi kuwapa na wengine ambao sio warithi, basi waqulu lahum qawlan ma'rufa, semeni kwa wao kuwaambia maneno yaliyokuwa mazuri. Sheikh Abu Bakar al-Jazairi anasema faqad tadammanat, imekusanya aya hii jambo ambalo ghafala anha almu'minuna, wameghafilika waumini nalo, wahia nalo anna min albirri wasilati, katika wema na kuunga udugu, walmaarufi na ihsani, idha halaka hali, kwa akifa mtu, wakadimati turkatuhu lilqismati baina alwarathati, na kikaletwa cha kugaiwa kile baina ya warithi, wa hadhara, na katika ule mgao wakaja karibun, wakaja jamaa ghairu warithi, jamaa ambao si wenye kurithi kwa kule kuziwiliwa kwao, basi au hadharat yatimun au miskina, au wakaja mayatima au miskina, basi minal maarufi, katika wema, ayutu shay'an min tilka turka, kuwapa kidogo chochote, si jambo la lazima. Hii aya iliyokuja hapa si kwamba maelekezo ya lazima, lakini imekuja minal maarufi, katika wema, ayutu shay'an min tilka turka, kutoa chochote kitu katika kile kilichoachwa kabla kismati, kabla ya kugaiwa. Mkona basi baba hapa amekuja na nini, ngojeza basi katika ili fungu letu mjomba tumpe kiasi. Mjomba tunajua harithi, baba mdogo tunajua harithi hapa, au shangazi harithi, au huyu harithi. Basi tukaona kwa kuja namna walivyokaa na mzee wetu, namna walivyokaa na ndugu yetu, basi tuwape chochote kitu katika hiki, kutegemeana na kile kilichoachwa na marehemu. Lakini pia aya kama ilivyomalizia, wakulu lahum qawlan ma'rufa, semeni kuwaambia wao maneno yaliyokuwa mazuri, bimaana in ta'adhara ita'uhum, ikiwa kuna uzito wa kuwapa, limani, kwa kizuizi chochote kitakachojitokeza, pengine wanaoachwa na wao wana uhitaji mkubwa zaidi, pengine nao ni wadogo, au akili zao bado haziko sawa, basi waambieni maneno yaliyokuwa mazuri. Yani basi zungumzeni, ile mirathi inagaiwa na wajihisi, wajione hata kama hawakupata kitu, lakini wajihisi kwamba kwa kuondoka ndugu yao na ninyi mko pamoja nao. Hizi zote ni katika jumla ya ihsani vile vile. Aya hii inayofuata, aya ya 9, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tufikiri, anataka kufikiri wale wanaosimamia mirathi za watu, wanaosimamia urithi wa mali zilizoachwa, kama vile baba mdogo labda anasimamia mali za mirathi za kaka yake kwa watoto wa ndugu yake, au mjomba anasimamia mirathi kwa watoto wa dada yake.
au yoyote yule anayesimamia mirathi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal yakhsha, na waogope kuifanyia ubaya ile mali iliyoachwa na marehemu. Alladhina waliyakhsha alladhina, waogope wale ambao wanaosimamia mali ya marehemu, waogope lau taraku min khalfi, waogope kana kwamba wao wangekuwa ndo wameacha watoto wao. Lau taraku min khalfihim, wangeacha nyuma yao dhurriyatan, kizazi dhiafa, kinyonge, basi waogope khafu alaihim, kuwaogopea na wale walioachwa na wenzao waliotangulia. Yaani kama mimi ninasimamia mirathi ya kaka yangu, basi mimi niisimamie kwa haki ile mirathi ya kaka yangu, yani nichukue tahadhari za kuogopea kwamba kama kwamba mimi ndo ningekufa, basi hii watoto wangu ningetaka wasimamiwe kwa namna gani? Basi na wewe unaisimamia ile mirathi ya watoto wa jamaa yako au ndugu wa jamaa yako, unatakiwa uogopee kama vile unavyoogopea kwamba wewe ungekuwa ndo unasimamiwa, watoto wako ndo wanasimamiwa, tena wanyonge kabisa, wadogo wanaohitaji usimamizi wa hali ya juu. Allah anasema falyattaqullaha, wamuogope Allah wale wasimamizi, waliyakulu qawlan sadida, na waseme maneno yaliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo Allah, Shekhe anasema irshadullahi taala, muongozo wa Allah mtukufu, lilmu'minina, kwa waumini, kwa wale ambao wanaohudhuria pale mtu ambapo yupo katika sakaratul maut, kama kuna wasia umeachwa, basi anatakiwa aufikishe ule wasia kwa namna ile ambayo unayotakiwa, bi an yuswa liwarithi, kwamba ule wasia ulioachwa ausimamie kwa namna vile ambavyo unavyotakiwa. Kwa hiyo watu waogope, falyakhshu hadhihi alhal ala auladihim, waogope kama vile wao wangeogopea kwa watoto wao, idha faala alaihim. Kwa hiyo yale ambayo wanayoyafanyia, yale ambayo mnayo yasimamia kwa watoto wa jamaa zenu, basi na ninyi yafikirieni kana kwamba mlikuwa ndo mnasimamia watoto wenu, au vile ambavyo mnavyotaka watoto wenu waze kusimamiwa. Na hapa aya zinaonesha baadhi ya wanachuoni wanasema tadhakuru ayuha alwasi, yule ambaye mmehusia, kwa sababu watu wengine wanapokufa anaacha usia wa watoto wake wasimamiwe na nani, labda na kaka yake au wasimamiwe na ndugu yake au wasimamiwe na kaka yao katika wale basi ndo wasimamie ule usimamizi kwa kuogopea kwa namna ile ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo waliyakhsha alladhina law taraku, waogope wale ambao wanaosimamia mirathi, lau kama wao ndo wangekuwa wameacha min khalfihim, nyuma yao, dhurriyatan dhiafa, kizazi kinyonge kabisa. Khafu alaihim, waogope zile tahadhari ambazo wanazoziogopea kwa kizazi chao kwamba yasije yakawakuta mabaya. Basi falyattaqullaha, wamuogope Mwenyezi Mungu, waliyakulu qaulan sadida, na waseme maneno yaliyokuwa ya sawasawa. Baada ya kueleza hivyo, Allah anazidi kuweka msisitizo kwamba innal ladhina yakuluna amwala al-yatama, hakika ya wale wanaokula mali za mayatima dhulman, kwa dhulma. Kama tulivyoeleza wiki iliyopita, tulijaribu kueleza kwa kina kabisa. Na kula mali za mayatima ni moja katika makosa saba makubwa. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ijtanibu sab'a al-mubikat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Basi mojawapo ni kula mali za mayatima. Kwa hiyo innal ladhina yakuluna amwala al-yatama, hakika ya wale wanaokula mali za mayatima dhulman, kwa dhulma. Kule aya zilizopita wiki iliyopita zilielezea kwa ufasaha namna gani ambavyo watu wanavyotakiwa kula, na tuliona mpaka masahaba wakawa wanaogopa kiasi kwamba ikawa kama mtu anamlea yatima anampikia kwenye chungu chake maalum yule yatima. Kwa hiyo basi namna hiyo na ninyi mnatakiwa kuwa namna hiyo hiyo. Wale wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, basi watambue innama yakuluna fi butunihim nara, hakika ya wao hakuna innama, hakika si vinginevyo isipokuwa yaakuluna fi butunihim, wanajaza katika matumbo yao nara, wanaujaza moto. Bimaana yaakuluna fil haqiqati, wanakula kwa uhakika ni moto ambao tataajjaju fi butunihim yawm alqiyama, utakwangua utaunguza matumbo yao siku ya Kiyama. Na Allah anamalizia kwa kusema sayaslauna saira, na wallahi wataingia katika moto wenye kuwaka uliokuwa mkali sana. Na ndio maana Mtume swalla sallam akasema ijtanibu sab'a al-mubiqati, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza, mojawapo ni akli mali yatim, kula mali za mayatima. Bi maana mali za mayatima ndio kama unavyoona hapa imeshatajwa, atakaye kula mali za mayatima basi yaslauna saira, wataingia katika Moto ambao wenye kuwaka, wenye kuwaka kwa hali ya juu kabisa iliyokuwa mzito. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemaliza kuelezea utangulizi wa mirathi kwa ujumla, na inayofuata ni kuja kuelezea sasa mgao wa mirathi na kuwaonesha wale ambao wanaorithi kwamba anarithi kitu gani na anarithi wakati gani, na akiwepo nani anarithi nini, na akiwa hayupo anarithi nini. Kama tulivyozungumza, aya za mirathi zilizotajwa au mirathi imetajwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameigawa katika aya tatu. Aya 11 ya Suratul Nisai ambayo ndio tunayotaka kuingia, na aya nyingine aya ya 12 inayofuata baada ya 11 katika hii Suratul Nisai. Lakini pia aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoelezea mirathi ni aya ya mwisho kabisa katika Suratul Baqara, yani Suratul Nisai aya ya 176. Sasa kabla wala hatujaingia katika aya hiyo, tunaona tutangulize kuelezea hizi mirathi hii au warithi waliotajwa katika aya hizo ya 11, aya ya 12 na aya ya 176, ili pale tutakapozianza kuzisoma, tunakusudia wiki ijayo ndio tuzisome. Tutakavyozisoma tuzisome kwa fasaha kabisa ili zieleweke kwa namna nzuri kabisa. Katika aya ya 11 Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza mirathi ya watu wawili. Katika aya ya 11 Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza mirathi ya watu wawili, nayo ni mirathi ya watoto kuwarithi wazee wao. Hili ni kundi la kwanza lilotajwa katika aya ya 11 kama ilivyoeleza, yusikum fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Kwa hiyo aya 11, warithi waliotajwa wa aya ya 11 ni watu wa namna mbili. Warithi wa kwanza ni watoto kumrithi baba yao, lakini pia katika aya hiyo imetaja wazazi, yani baba na mama kumrithi mtoto wao. Kwa hiyo aya ya 12 imeelezea namna aya ya 11 imeelezea namna ambavyo watoto utaratibu wao wa kurithi kumrithi baba yao. Lakini pia aya imeelezea au watoto namna ya kumrithi mama yao. Lakini pia aya imeelezea namna ambavyo baba na mama watamrithi mtoto wao. Amekufa mtoto, baba anarithi nini? Amekufa mtoto, mama anarithi nini? Aya ya 11 imeelezea. Kwa upande wa pili, aya ya 12 nayo imeelezea warithi wa namna mbili. Aya 12 imeeleza warithi wa namna mbili. Imeeleza mtu wa kwanza iliyomuelezea katika aya 12 ni wanandoa. Wanandoa bimaana mume kumrithi mkewe kama aliyekufa ni mke, na pia aya 12 imeeleza mke kumrithi mumewe kama ambaye aliyekufa ni mume. Kwa hiyo mirathi, tutakujua mirathi ya mume anavyomrithi mkewe imeelezwa katika aya ya 12, au mirathi ya mke anavyomrithi mumewe imeelezwa pia katika aya ya 12. Mtu wa pili aliyoelezwa au aliyotajwa katika aya ya 12 ni ndugu wa kwa mama, kwa namna ambavyo wanachuoni wameifafanua aya hii, yani ikhwa, ndugu waliotajwa katika aya hii ya 12 ni ndugu waliokutana marehemu mama mmoja tu. Ndugu waliokutana marehemu mama mmoja tu. Ndugu hawa waliokutana mama mmoja tu na marehemu wanaweza wakawa ni ndugu wanaume, au wanaweza wakawa ni wanawake, au mchanganyiko wa wanaume au wanawake, au anaweza akawa mmoja tu. Kwa hiyo aya ya 12 imeelezea ndugu kwa mama, yani ndugu waliozaliwa mama mmoja tu na marehemu ndio waliotajwa katika aya hii ya 12. Kwa hiyo hawa ni warithi wa namna nne ambao tumeona. Namna ya kwanza ni watoto kumrithi mzee wao na wazazi kumrithi mtoto wao, aya ya 11. Na watu wawili ni wanandoa, yani mke na mume kumrithi mwenzie, mke kumrithi mumewe na mume kumrithi mkewe. Lakini pia ndugu wa kwa mama ametajwa katika aya hii ya 12. Na katika aya ya mwisho, aya 176, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja mirathi ya ndugu wa baba mmoja tu au mirathi ya ndugu wa baba mmoja mama mmoja, kwa namna wanachuoni na walivyofasiri kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hao ndio warithi namna ambavyo walivyotajwa. Kwa hiyo basi kama tulivyozungumza, tunajaribu kuelezea hivi Tumesimamisha kidogo kutafsiri hizi aya ili watu wapate highlight ya kilichoelezwa katika hizi aya. Tutakapokuja kuzizungumza katika tafsiri yetu, yani wiki ijayo Mungu akijalia, maana tuzitafsiri ili watu, kwa sababu ni mirathi na jambo ambalo watu walikuwa wameliuliza au wamelitaka liwe fasaha, basi tutakuja kuielezea kwa kina. Kwa hiyo tunawaelezea namna ya mirathi ya watoto kama ilivyotajwa katika aya ya 11. Katika aya ya 11 Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoielezea mirathi ya watoto, ameielezea mirathi ya namna tatu. Watoto wa namna tatu, yani aliyekufa ni baba au aliyekufa ni mama. Basi marehemu akiwa ameacha watoto atakuwa ameacha kwa moja katika staili hizi tatu. Aidha marehemu atakuwa ameacha watoto wanaume tu, ambao wapo wengine wanabarikiwa kuwa watoto wanaume tu, au marehemu ameacha watoto wanawake tu, au marehemu ameacha watoto mchanganyiko. Watoto mchanganyiko, yani watoto wanaume na watoto wanawake. Kwa hiyo aya zimeelezea mazingira haya yote ya namna tatu. Kama marehemu amekufa ameacha watoto wanaume tu, au watoto wanaume tu, mirathi yao itakuwaje? Marehemu amekufa ameacha watoto wanawake tu, au watoto wanawake tu, mirathi yao itakuwaje? Marehemu amekufa ameacha watoto mchanganyiko, ameacha watoto wanaume na watoto wanawake. Je, utaratibu wao wa mirathi utakuwaje? Haya yote yameelezwa katika aya hii ya 11. Lakini tukija mirathi ya watoto wanawake, pia katika aya hiyo hiyo 11, marehemu ameacha watoto wanawake tu, basi aya imefafanua zaidi vile vile. Hawa watoto wanawake tu ambao marehemu anaweza kuacha wako namna mbili. Marehemu anaweza akaacha mtoto mmoja tu wa kike, yani amekufa mtu anaweza kaa wakati anakufa ameacha mtoto mmoja tu wa kike. Chukulie mfano tu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki aliacha binti yake mmoja tu ambaye ni Bibi Fatima radhiallahu anha. Kwa hiyo utaona mfano wa namna hii. Mtu mwingine anaweza kuwa amekufa, aidha watoto wake wengine wametangulia kufa, au ndio mtoto ambaye aliyebahatika kupewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kule kwenye sura Shura inavyoelekeza, Mwenyezi Mungu anaweza akampa mtu watoto wanaume tu au watoto wanawake tu, au akamchanganyia watoto wanaume na watoto wanawake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa katika aya hii pia ameelekeza kwamba marehemu akiacha mtoto wa kike tu mmoja tu, ameelezea mirathi yake itakuwaje. Lakini pia aya imeelezea marehemu ikiwa ameacha watoto wanawake wawili au zaidi, mirathi yao itakuwaje. Kwa hiyo katika kipengele cha watoto wanawake, kama nilivyosema, mirathi watoto wanaweza kuwa wanaume tu au wanawake tu au mchanganyiko wanaume na wanawake. Sasa hapa kwenye kipengele cha kwamba watoto ni wanawake tu, pia Allah amefafanua namna mbili. Au wanawake tu wanaweza kuwa mmoja tu, au wanawake wanaweza akawa watoto wawili au zaidi. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ameielezea kwenye aya hii ya 11 tutakayoisoma. Lakini pia kama tulivyoeleza, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 11 ameelezea mirathi ya wazazi, yani baba na mama kumrithi mtoto wao. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea namna ambavyo wazazi watakavyokuwa wanarithi, namna ambavyo watakavyokuwa wanarithi ya wazazi. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha mazingira pia kwamba je, marehemu mtoto wao ameacha watoto au hakuacha watoto? Kwa hiyo baba na mama wanamrithi kumrithi mtoto wao. Aya imeelezea kwamba je, marehemu mtoto wao huyu wanaomrithi ameacha watoto au hajaacha watoto? Yaani wakati wazazi wanarithi, je, wanarithi wao wazazi kumrithi mtoto wao na wajukuu zao wao wapo? Yani wajukuu zao walioachwa na marehemu mwanao mtoto wao. Kwa hiyo aya pia imeelezea kwamba wazazi wanarithi vipi ikiwa marehemu mtoto wao ameacha watoto. Lakini pia aya imeelezea vile vile kwamba ikiwa warithi ni baba na mama tu, aya imeelezea vile vile kwamba marehemu warithi wake aliyowaacha ni baba na mama tu. Basi aya ya 12 imeelezea baba anapata nini na mama anapata nini. Lakini namna ya tatu ilivyoelezea katika aya hii mirathi ya baba na mama, pia imeelezea marehemu hajaacha watoto. Marehemu hajaacha watoto, ameacha baba na mama, lakini ameacha na ndugu zake marehemu. Sasa vipi mirathi ya baba na mama itakuwa? Marehemu mtoto wao Warithi wenyewe ni wao baba na mama, lakini pia marehemu mtoto wao ameacha ndugu zake. Ndugu zake hao wanaweza kuwa baba mmoja tu, au ndugu zake hao wanaweza kuwa mama mmoja tu, au ndugu zake hao wanaweza kuwa baba mmoja mama mmoja. Aya imeelekeza baba na mama watakavyorithi kumrithi mtoto wao katika mazingira haya. Kwa hiyo pia aya imeelezea namna tatu za wazazi namna wanavyorithi. Zimeelezea kwamba ikiwa mtoto wao atakuwa ameacha watoto au mtoto wao hakuacha watoto wala warithi yeyote mwingine isipokuwa warithi ni baba na mama tu, basi aya imeelekeza. Lakini pia aya imeelezea marehemu hajaacha watoto, warithi ni baba na mama na ndugu wa marehemu, yani marehemu ameacha ndugu vile vile. Aya imeelezea katika kuelezea hivi kwamba marehemu hapo ametajwa aya mazingira matatu: marehemu ameacha watoto na baba. Mazingira ya pili, marehemu ameacha, hakuacha watoto, ameacha baba na mama tu. Mazingira ya tatu, marehemu ameacha, hakuacha watoto ila ndugu wapo na baba na mama yupo. Sasa kuna mazingira ambayo pia katika aya hii hayakutajwa, maana ni mazingira ambayo marehemu ameacha baba na mama na mke au mume. Jambo hili halijatajwa katika hii aya. Jambo hili limekuja kuzungumzwa na Sayyidina Umari radhiyallahu anhu kama tutakavyokuja kulifafanua. Na baada ya hapo tunakuja aya ya 12 ambayo imeelezea mirathi ya mke na mume. Mirathi ya mke na mume imeelekezwa katika aya hii pale ambapo mirathi ya mume na mke kwa kuzingatia vitu viwili, marehemu mumewe au marehemu mkewe ameacha watoto au hakuacha watoto. Aya ya 12 imeelezea namna hiyo. Kwa hiyo tutakuja kuona marehemu amekufa, ameacha watoto. Je, mume anarithi nini au mke anarithi nini? Marehemu amekufa, hajaacha watoto, mke anarithi nini au mume anarithi nini? Na watoto hawa wanaweza kuwa ni watoto waliozaa naye mume huyu au watoto waliozaa naye mke huyu, au watoto hawa mtu amewapata kwa namna yote nyingine, muda wa kuwa wale watoto ni halali na wa kisheria kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu. Kwa hiyo hizi ni aya ya 12 na mirathi ya ndugu wa mama mmoja katika aya hii imeeleza namna mbili. Yule ndugu wa mama mmoja anaweza akawa yupo mmoja peke yake, aya imeeleza anarithi nini, na pia ndugu wa mama mmoja wanaweza akawa mmoja au zaidi, pia aya imeelekeza. Aya mwisho ya 176 imeelekeza mirathi ya ndugu wa baba mmoja mama mmoja au ndugu wa baba mmoja tu, namna wanavyorithi. Na aya hii ilivyoelekeza, imeelekeza namna mbili. Inawezekana ndugu wanaorithi ni wanawake tu, au ndugu wanaorithi ni mchanganyiko wa wanawake na wanaume, au ndugu wanaorithi ni wanaume tu. Kwa hiyo aya ikawa imefafanua kama vile ilivyofafanua mirathi ya watoto. Watoto wanaweza kuwa watoto wanawake tu, au mchanganyiko watoto wanawake na wanaume, au watoto wanaume watupu. Kwa hiyo aya 176 imefafanua vile vile. Kwa aya hizi ya aya 176, aya ya 12 na aya ya 11 tunamalizia katika kuweka dondoo za mirathi. Tunataja mirathi za namna mbili zilizotajwa. Mirathi zimetajwa za namna mbili. Mirathi ya kwanza ni watu wanaorithi na wanachorithi kimetajwa kwamba anarithi kiasi gani. Watu wanaorithi namna hii wanaitwa wanarithi kwa mafungu. Yaani unarithi kwa mfano labda katajwa baba, baba anamrithi mwanawe, ameambiwa huyu baba anarithi kiasi gani? Labda anarithi robo, anarithi 25%, anarithi 70%, asilimia ngapi? Yaani imetajwa fungu lake analorithi. Mirathi ya namna hii inaitwa mirathi ya mafungu. Aina ya pili ya mirathi, watu wametajwa wanarithi, lakini hawakutajwa wanarithi kiasi gani. Watu hawa wanaitwa maaswaba. Watu hawa wanaitwa maaswaba. Kwa hiyo mirathi iko namna mbili tu. Mrithi aidha atarithi kwa njia ya fungu au atarithi kwa njia ya uaswaba. Na yupo mrithi mmoja ana uwezo wa kuingia mara zote mbili, anaweza akarithi fungu na pia akaja akarithi kwa uaswaba kulingana na mazingira namna yalivyo. Hii ni noti ya muhimu kabisa ya kujua mirathi yetu tutakayozungumza, mirathi ya namna mbili. Kuna mirathi ya mafungu na kuna mirathi ya kiuaswaba. Mafungu maana yake fungu lake limetajwa, na limetajwa maana yake limetajwa kwenye hizi aya, ametajwa anarithi nini. Uaswaba maana yake ametajwa katika hizi aya, bwana wewe unarithi kumrithi jamaa yako, lakini haijatajwa unarithi nini. Kwa hiyo hawa wanarithi kwa uaswaba. Sasa kama hivyo ndivyo, Wapo watu mafungu yao yametajwa na wapo wengine mafungu yao hayajatajwa, mirathi yao itakuwaje? Nani aanze kupewa? Waanze kupewa waliotajwa mafungu au wasiopewa mafungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kufafanua kwa hadithi akasema, alhiqul faraidha bi ahliha, wapeni kwanza watu wa mafungu. Kwa hiyo katika mirathi watu wanaotakiwa kupewa kwanza katika mirathi ni watu wa mafungu. Kwa hiyo unapoletewa mirathi yoyote ile, kitu cha kwanza ni unatakiwa ujue, je, katika hii mirathi watu wa mafungu ni kina nani? Wapo watu wa mafungu na ni kina nani hao? Baada ya kupewa watu wa mafungu, kinachosalia ndo wanakuja kurithi maaswaba. Na kwa hali hiyo inawezekana maaswaba wakakosa, kwa sababu watu wa mafungu watakuwa wamemaliza mali. Sasa tutakuja kuwaona hao maaswaba ni kina nani na hao watu wa mafungu ni kina nani, na kweli ni maaswaba gani ambao wanaweza kukosa na maaswaba gani wanaweza wasikose. Kitu cha kumalizia katika dondoo zetu katika aya hizi za mirathi ni haya mafungu, kama tulivyozungumza kwamba kuna watu wanaorithi kwa mafungu. Kwa hiyo tunayataja mafungu yaliyotajwa katika Qur'ani ya mirathi, na haya ndiyo yatakuwa reference yetu ya ugawaji wa mirathi zetu. Kwa hiyo tunaomba watu wachukue noti haya mafungu, na maana ya kuyataja haya mafungu, utakapokuja kuwataja warithi, basi unajiuliza huyu mrithi katika mafungu haya yaliyotajwa anarithi fungu gani? Maanake mafungu ni haya tu, hakuna mafungu mengine. Kwa hiyo utakaposema baba anarithi au mama anarithi au dada anarithi au kaka anarithi au mke anarithi, tunamwangalia katika haya mafungu yaliyotajwa, huyu mke fungu lake ni lipi katika haya? Huyu mama fungu lake ni lipi katika haya? Huyu baba fungu lake ni lipi? Kwa hiyo tunamalizia kutaja mafungu ambayo warithi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja Qur'an. Na haya mafungu yapo sita. Mafungu yaliyotajwa katika Qur'ani yapo sita. Fungu la kwanza ambalo Allah Subhanahu amelitaja katika Qur'ani ni nusu. Kwa hiyo katika watu wanaorithi mafungu wapo ambao wanaorithi nusu. Fungu la pili Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotaja katika Qur'ani ni robo. Kwa hiyo katika warithi wapo ambao wanaorithi robo. Swala la kujiuliza, nani anarithi nusu na nani anarithi robo? Tutakuja kama tutakuja kueleza. Fungu la tatu lilotajwa katika Qur'ani ni thumni. Kwa hiyo ni kujiuliza tu, tunapotaja warithi, wewe unatakiwa ujue kwamba huyu mrithi huyu fungu lake ni nusu au fungu lake ni robo au fungu lake ni thumni. Thumni ni 1/8. Fungu la nne lililotajwa katika Qur'ani ni theluthi mbili, yaani 2/3. Kwa hiyo kama nilivyozungumza, inavyotajwa mirathi, huyu anarithi. Nataka tujiulize, anarithi fungu gani? 2/3, robo, thumni au nusu? Fungu lingine lililotajwa ni theluthi, yaani 1/3. Kwa hiyo pia kama nilivyozungumza ni kujua nani anapata theluthi katika warithi ambao katika hizi aya wametajwa. Na fungu la mwisho lililotajwa katika hizi aya ni 1/6 au sudusi kama inavyoitwa. Kwa hiyo hayo ni mafungu sita yaliyotajwa katika Qur'ani. Kuna fungu moja halijatajwa kwenye Qur'ani lakini linatumika katika mirathi kama tulivyoeleza, fungu lililothibiti kwa kupitia Sayyidina Umar radhiallahu anhu na likapokelewa kwa kukubaliwa na masahaba waliokuwepo kipindi chake, na mpaka kufikia hivi leo wanachuoni wote wamelikubali fungu hili, linaitwa thuluthil baqi, yani theluthi ya kilichosalia baada ya fungu la mume au mke. Na mirathi hii ya thuluthil baqi iko sifa mbili tu, masala mawili tu. Marehemu amekufa, ameacha baba, ameacha mama, ameacha mke. Hili swala la kwanza. Marehemu amerithi, warithi wake ni baba, mama, mke, hao tu basi. Au marehemu amekufa, warithi wake ni baba, mama na mume. Ndio masala haya likaingia kitu kinachoitwa thuluthil baqi. Hili tutakuja kulieleza pia tutakapokuelezea mafungu. Kwa hiyo kwa ufupi, baada ya kuzisoma hizo aya nne tulizozitaja, tumeona tutoe dondoo hizi kwenye aya za mirathi kabla hatujaanza, na nifika hapa niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nirudishe hii maiki kwa Sheikh Saidi ili kuweza kutuongoza zaidi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Suleimani. Jazakumullahu khaira wewe na wote ambao walikuwepo. Naamini umetumalizia vizuri kupita kiasi, na ningekuwa na uwezo ningesema leo tusiulize maswali yoyote yanayohusiana na mirathi, kwa sababu tunaweza tuka preempt tukose ladha ya somo lijalo. Lakini kwa sababu sina uwezo huo kwenye mambo ya maswali na majibu ni la kwako, mimi ni mratibu tu. Nadhani kama kuna mtu ana swala, ana maoni, ushauri, anaweza anakaribishwa.
Alhamdulillah.
Unaweza ukanyosha mkono tukakuona ukauliza swala lako.
Assalamu alaikum
Wa alaikum salam Sheikh Said.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimeona watu watatu wamewasha maiki, naomba tumruhusu mmoja mmoja. Acha aanze Sheikh Saidi, Saidi Masudi, alafu atakuja Shaabani, alafu atakuja Zaituni.
Abdullah wa amin salatu wasalam.
Sheikh Saidi karibu. Saidi Masudi. Sheikh Shaabani. Naona hayupo tayari pia.
Naam, naam.
Endelea kama una swali, endelea.
Nipo tayari, nipo.
Endelea. Endelea Sheikh Shaabani.
Nipo tayari. Naam, naam. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Naam, shukran sana Sheikh Suleimani kwa ufafanuzi wa hali ya juu kabisa, mashallah. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la khairi fi dunya wal akhirah. La kwanza. Pili, naomba nikumbushie swali langu la wiki iliyopita katika aya ya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba in khiftum alla tuksitu fil yatama fankihu ma taba lakum. Hapo ma taba tukasema kwamba kwa nini siwe man, kwa sababu hapa wanazungumziwa wanawake. Lakini tatu ni ushauri. Ningeomba kwamba katika darasa inayofuata insha Allah Alhamis inayokuja Sheikh Suleimani aweze kushare kama vile ambavyo tulikuwa tunafanya siku ya mwisho ile ya darasa za siku ya darasa kuhusiana na masuala ya corona. Maana yake kwamba kuwe na screen ya kwake, lakini pia kuwe na peji ili wakati anapoorodhesha mafungu, aidha wanaorithi katika wanaume, wanaorithi katika wanawake, awe ana right na sisi kama wanafunzi tuweze kunukuu kwa ufasaha zaidi. Ni hayo, jazakumullahu khair.
Basi alhamdulillah. Swali alhamdulillah, Sheikh Shabani, shukran sana, lakini swali lako tunaendelea kuliweka kiporo kwa sababu maalum,
Inshallah.
tutalijibu vizuri kwa sababu tumepata yale ambayo wanachuoni wamezungumza, lakini tunaliweka kiporo makusudi, tutalieleza vizuri kwa sababu tutafika kwenye aya za ndoa zingine.
Naam.
Nataka niziunganishe pamoja baada ya kumaliza aya za mirathi zinaanza tena aya za ndoa zingine. Kwa hiyo tutarecall hii ili kuweka sawa na zile aya zinazofuatana. Ama kwa ushauri, alhamdulillah, tutajitahidi kuweka, tutajaribu kufanya kushare skrini kwa zile ambazo mafungu kama tulivyoyataja na warithi wote kwa kuwaandika pale, ili watu waweze kuwaona, wale watakaoweza kunukuu wataweza kunukuu inshallah.
Inshallah.
So tutafanya kazi inshallah.
Inshallah.
Alhamdulillah.
Saidi Masudi karibu Sheikh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Network nafikiri ilikuwa mbaya mbaya. Sasa kuna swala moja.
Naam.
Kuna mtu alikufa, alifariki.
Naam.
Oh, kabla ya kufariki kulikuwa na mama ambaye aliwacha maandishi ya kusema kwamba nitakapokufa shamba yangu fulani, maana na hiyo shamba moja tu, shamba yangu na nyumba yangu nilionayo, basi hivi namwachia mwanangu ambaye mwanawe yuko hai na wajukuu zangu, lakini pia nawachia na wajukuu zangu wa mwanangu ambaye amekufa. Umenifahamu kidogo hapo kwamba yeye alipokuwa hajafariki bado, aliandika, bado hajafariki, aliandika maandishi kwamba bwana, mimi shamba yangu na nyumba yangu na ndo mali yake yote hiyo, nitakapokufa basi shamba yangu hiyo na nyumba yangu hiyo namwachia mwanangu na wajukuu zangu.
Manake shamba amelitoa, analitoa akifa shamba analitoa.
Maanake alikuwa na mtoto mmoja tu ambaye yuko hai, mwanae mwingine alikuwa kashakufa, ashatangulia, lakini aliacha wajukuu mwanae baada ya kufa. Kwa hiyo alisema kwamba ile shamba na nyumba nawaachia mwanae ambaye yuko hai na wajukuu zake pamoja na wajukuu wa mwanawe ambaye alishakufa. Je, swala langu, baada ya kufa yule mama, yale maandishi kuonekana na mali yake ndio ile shamba na ile nyumba, je, inachotakiwa kwamba hapa baada ya kulipwa zile haki zake za maiti, nani madeni yake na kila kitu chake katika ile mali, je, kinachotizamwa hapa kitafuatwa yale maandishi au wapewe haki wale ambao wanaotakiwa kurithi? Swala langu liko hivyo.
Naona swali limewahi kabla ya mirathi, lakini tunaweza tukalitoa tu kwa utangulizi wake. Labda swali moja, Sheikh Saidi, huyu mtoto aliyo hai wa marehemu ni mtoto wa kiume au wa kike?
Wa kiume.
Mtoto wa kiume.
Alokufa ni wa kike, alotangulia kufa ni wa kike.
Aliyotangulia kufa ni wa kike. Kwa hiyo maana
Naam. Lakini aliacha watoto.
huyu wa mtoto wa kike. Kwa hiyo hao wajukuu kwa ufupi wa huyu mtoto wa kike, hata kama angekuwa hai wangeweza kurithi.
Na
Sasa kimsingi katika mirathi, kitu cha kwanza baada ya kumwandalia ni mazishi, kuzikwa. Kinachofuata ni madeni kulipwa, lakini pia kinachoangaliwa tena ni wosia. Na wanachuoni wameweka kwa utaratibu wa vitu hivyo kwamba madeni na wosia, na alafu cha mwisho kabisa ni mirathi. Kwa hiyo huu wosia, kwa hiyo utaangaliwa ni wosia, huu wosia unafaa au haufai. Sasa huu wosia kwanza una mshikili wa kwanza yeye kahusia mali mzima, lakini pia katika aliyohusia amehusia warithi wake na wale ambao wasiorithi. Kwa bahati nzuri hapa inavyoonekana mrithi anaweza ni huyu mwanae tu basi ndio ayorithi, maanake pengine hana mume na hana baba hana mama. Kwa hiyo kwa kuwa ameacha mtoto wa kiume, maanake mrithi ni huyu mtoto tu. Sasa sijui alikuwa anakusudia nini, anasema ninayoiacha mali yangu ni kwa mwanangu na wajukuu zangu, maanake kana kwamba yeye anatoa wosia hii mali wapewe na watoto wake. Kwa hiyo huu wosia una haja ya kuangaliwa kisheria kwa sababu ya hizi vitu ambavyo vilivyojitokeza, kwanza kuhusia mali mzima kwa wanaorithi na wasiorithi, lakini pia kumjumuisha pia huyu anayerithi, ingawa yuko peke yake, anayerithi ni mmoja tu, maana inaonekana ni mtoto tu wa kiume. Sasa tutakuja kulielezea hili kwa fasaha baada ya kuelezea mirathi inavyoenda. Nadhani bora tuvumilie, tuliweke kiporo kidogo baada ya kutoa maelezo haya.
Inshallah, inshallah.
Asante.
Bi Zaituni, karibu. Zaituni. Zaituni.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Internet inasumbua kidogo, sijui nitaeleweka. Nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza kabisa nilikuwa nataka, okay.
Naam.
Kuna marehemu ambaye amefariki. Kuna marehemu aliacha watoto pamoja na mke. Sasa ninachotaka kufahamu ni kwamba yule marehemu baada ya kufariki, wale watoto wake marehemu aliacha watoto wa kuwazaa na mtoto wa kumlea. Alipofariki wale watoto wa kuzaliwa na yule marehemu wakampa urithi na yule mtoto ambaye amelelewa na marehemu bila yule mtoto mwenyewe kufahamu. Lakini hao waliompa walikuwa wenyewe wanafahamu, lakini wakagawa sawa sawa, yani wakamchukulia kama yule na yeye ni miongoni mwa wale watoto wa marehemu. Narudia tena, yule mtoto mwenyewe alikuwa afahamu kwa sababu alikuwa anajua wale ni wenzake na wamezaliwa pamoja. Sasa nilikuwa nataka kujua nini hukumu yake. Wale waliompa mwenzao huo urithi hawakujua kama wanafanya kosa, lakini walimuingiza tu kwa sababu tumelelewa pamoja, waliridhia wote, lakini wakamuingiza japo walikuwa wafahamu. Hivyo swali la kwanza. Swali la pili nilikuwa nataka kujua hukumu ya mtu ambaye yeye amekataa urithi. Amekataa tu kwamba mimi sitaki chochote cha marehemu, japokuwa alikuwa na haki ya kurithi. Ni hayo tu mawili.
Asante sana, tumesikia. Labda swali, umesema walimuingiza katika mirathi, maana yake waligawana naye katika mfumo wa mirathi sawa sawa, yani iligaiwa mirathi kama na yeye ni katika warithi.
Ndiyo.
Sasa swala la kugawana na kumuingiza katika mirathi hili ni jambo lingine ambalo linakuwa sio sawa sawa. Kilichokuwa sawa sawa, wao walitakiwa, kwa sababu wanajua na Kumfahamisha kwamba yeye si katika warithi, basi ndio ile aya ambayo tulikuwa tumeiangalia nadhani ya 8, kwamba inasema idha hadhara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin, watakapokuja katika ule mgao jamaa ambao sio warithi, jamaa au mayatima au maskini, wao wapewe ile hisa lao. Kwa hiyo wao wangepaswa tu kusema katika hii mali iliyoachwa na mzee wetu, basi huyu kalelewa na baba yetu, tumelelewa pamoja, yeye fungu lake au yeye atapewa, tutampa kitu hiki hapa. Lakini je, kwa kuamua kugawana naye kama naye ni mrithi, nini hukumu yake? Yaani kwamba na yeye tumeamua kugawana naye ni mrithi, muda wa kuwa wao wenyewe wamelifanya vile, wamelitoa na kwa ridhaa yao, inaingia katika hii aya kwamba idha hadhara alqismatu alqurba, kwa sababu ile aya haikuelezea kwamba wampe kitu kiasi gani, ni wao wenyewe kutoa kile ambacho wanachoona kwamba wanaweza wakatoa katika ile mali yao ya kurithi. Kwa hiyo muda wa kuwa wao wameona hii mali huyu hastahiki kurithi, lakini tunaona sisi tuna haja ya kumgawia chochote. Kwa hiyo namna ya kumgawia tugawane naye na yeye kama mrithi mwenzetu, basi hili linakuwa si kosa na wala hawezi kupatilizwa kwa namna yote, kwa sababu ni mgao muda wa kwa wao, hiyo imekuja kwa ridhaa yao. Hii lile la kwanza. Ama hili la pili kwamba mtu ameamua kwamba mimi bwana, hii mirathi baba amekufa ameacha, kwa hiyo mimi naamua kujitoa katika urithi, rithini ninyi ndugu zangu kwa ridhaa, hakuna shida yoyote. Akiamua kujitoa hivi hakuna tatizo, ni mtu kuikataa haki yake mwenyewe kwa ridhaa yake, hapatilizi kusema kwamba lazima uichukue, muda wa kwa Mungu ikataa, ichukue alafu ukampe unayetaka kumpa, lakini uichukue kwanza, uweze ukakataa. Kwa kisheria yeye muda wa kwa yeye mwenyewe anakataa. Yapo maelekezo katika mlango wa mirathi mizima ipo mbele ambayo inajitokeza, mtu anaweza akaamua yeye mwenyewe kujitoa katika mirathi. Na kujitoa, mtu anaweza akajitoa kwenye mirathi kwamba apewe chochote atatoka, au akaamua kutoka bila kupewa chochote. Kwa mfano kama labda sisi tunarithi, mimi tuna kaka zangu watatu, tunarithi nyumba ipo moja tu, ambayo pengine sasa nikamwambia kaka zangu, nikamwambia nisikilizeni, mimi mkinipa 20,000, pengine nyumba thamani yake kubwa kabisa, labda nyumba thamani yake labda milioni 80 hivi. Kwa hiyo tukigawana watu watatu, kila mmoja labda anaweza kupata milioni 25 ngapi. Kaambia siku nyingi kina kaka, mimi nipeni milioni 10 tu, mimi itanitosha, basi kilichobakia mtagawana ninyi wenyewe. Utaratibu upo ambao unaitwa nuskha katika mirathi, unaitwa kama hivyo kwamba mtu ana uwezo wa kujitoa. Kwa hiyo kujitoa kwenye mirathi mtu mwenyewe kwa ridhaa yake haina tatizo, kwa sababu ni sawasawa tuna mtu kuamua kuikataa haki yake mwenyewe binafsi kwa ridhaa yake, akaona kwamba mimi hili jambo naliacha na waachia hawa wengine waweze kunufaika zaidi. Ila pakiwa ameiacha kwa malengo mengine, tena hilo litakuwa jambo lingine. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khair. Abi Abubakari, ulisema una swali, umetuma kwenye message. Karibu.
Asante Sheikh Habib. Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam.
Wa salam. Sheikh Abdullahi, karibu sana.
Asante, asante. Sheikh Suleiman, mimi na swali moja bado inanichanganya hapo kwenye uhusia na mirathi. Sasa kwa mfano kama mtu ana wake wawili na ana mali nyumba kama 4 au 5, lakini sasa yeye ameandika uhusia wa kugawanya ile mali yake, labda mke wa kwanza watoto huyu anachukua labda nyumba hii, huyu anachukua shamba, na ule kwenye mke wa pili huyu anachukua hichi, anakufa hichi, anampa hichi. Sasa hapo tunafanyaje hapo? Tunafuata uhusia ama inabidi ufuatwe mirathi, uhusia ubaki pembeni?
Ngoja, wosia wake anasema ni maana yake yani wosia wa kugawa mirathi, sio kwamba hiki apate huyu, hiki nyumba hii apate huyu, nyumba hii apate yule.
Ameandika hivyo uhusia, yani kishaigawanya ile mali yake, mtoto wa kwanza apate hichi, mtoto wa pili huyu apate hichi, mtoto wangu huyu wa kike apate hichi, na mtu kama labda ana wake wawili, wote kashaandika kwenye uhusia. Sasa hapa inabidi ule uhusia uachwe tufate kisheria ya mirathi, ama inabidi ufuate uhusia?
Katika Uislamu wosia huo unakuwa haukubaliki, huwezi ukamuhusia anayerithi. Moja katika sifa ya wosia, wosia sio kwamba anayerithi, lakini pia huwezi ukagawa mali wewe kabla hujafa.
Kama kutoa uko hai mwenyewe ukampa, wakati uko hai kuna kanuni zake za kutoa, kwamba ukampa hii nyumba nampa mwanangu huyu, na ikajulikana umetoa, na ipo sheria kwamba huwezi kama una watoto wanne watano ukampa mtoto mmoja tu, wengine usiwape. Ipo katika mfumo. Lakini kuacha wosia kwamba mimi nikifa mali yangu hii ninayoiacha hii mtagawana hivi, huyu atapata hiki, huyu atapata hiki, huyu atapata hiki, hiki hakiwezi kuwa sawa, kwa sababu kwanza inabidi kije kutazama hiyo mirathi yenyewe itagaiwa, hapo baadaye itakuja kutazamwa hicho kilichoachwa kina thamani kweli, ndo anastahiki huyo uliosema kwamba kwa mwanao huyu apate nyumba hii, mtoto wako mkubwa apate hiki, mtoto wako mdogo apate hiki, labda mkeo huyu apate hiki, mkeo huyu apate hiki. Je, anastahiki kupata fungu lake linafanana na hiyo thamani ya hiyo nyumba au linafanana na hiyo shamba ambalo analopewa? Kitu cha kwanza lazima igaiwe kwa mujibu wa taratibu za mirathi. Kwa hiyo kishaonekana taratibu za mirathi, labda ikaangukia ile nyumba ina thamani kama hivyo, hiyo inaweza ikapewa, lakini hilo litakuwa hatuwezi kufuata wosia wa ugawaji ulioachwa na marehemu, bali kinachofuata ni taratibu za Mwenyezi Mungu za urithi zilizoachwa. Wosia unaozingatiwa ni ule wosia kwa yule ambaye sio katika warithi.
Okay. Sawa. Okay, asante, shukran, umeeleweka.
Darukaya, naona umenyosha sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi.
Wakati ninanyosha mkono, Sheikh Suleiman alikuwa bado hajafika kwenye point ambayo nilitaka kuuliza, kwa sababu unakuta mzazi aliamua kabla hajafariki akaacha akawaandikia watoto wake tuseme wasia, na nafikiri pia alichoamua kufanya alihakikisha mali yote aliyoandika kwa watoto wake kabla hajafariki, alihakikisha kwamba kabadilisha majina kutoka kwenye jina lake yeye na kuwapa watoto wake. Kama nyumba hii kampa mtoto wake huyu, nyumba hii kwa sababu ni kubwa na nyinyi tumbo hili mko wengi, kawapa watoto wake, na hakikisheni mnabadilisha. Kwa hiyo by the time anafariki aliondoka hana mali kwa sababu hazikuwa chini ya jina lake. Sasa nilikuwa nataka kuuliza kama hukumu ikoje, lakini nimemsikia Sheikh Suleiman kama ameishalifafanua kabla sijauliza.
Alhamdulillah. Basi tunashukuru. Kimsingi akiwa amegawa katika hai lina hukumu yake kama hivyo, litaangaliwa tule ugawaji ule hauna dhulma. Hilo muda wa kuwa amegawa wakati anakufa hana ile nyumba sio yake, tayari ameshabadilisha mpaka title deed imekwenda kwa watoto wake huyu na huyu, hilo linaangaliwa. Muda wa kuwa ametoa mwenyewe yupo hai, basi kinachoangalia tu ule utoaji, kama haukuwa na dhulma hauna shida. Lakini ikiwa wale warithi wakawa na mashaka ya ule utoaji, kama kuna warithi wengine wamepewa wengine hawakupewa, hilo litakuwa jambo lingine. Lakini muda wa kuwa kama watoto wake wote wamepewa, basi hiyo haina tatizo.
Labda swali la niongeza kwenye hilo, samahani ni dogo, lakini sijui kwa wanawake wakati wa majibu. Hawa watoto waliorithi nyumba tuseme, wako labda watoto watatu tumbo moja, wakapewa nyumba, na bahati nzuri wote tayari wana maisha yao, wakaamua kuifanya ya biashara halali, na wakasema sehemu ya 10 ya kipato kinachopatikana wanaweka wakfu. Wakfu. Sasa hiyo hukumu yake ikoje? Kwa sababu mimi nafahamu wakfu ni pale ambapo unapokuwa haupo unakabidhi kwa fisabilillah. Mimi hapo je, itaitwa wakfu au itaitwa sadaka? Hukumu ya hapo ndio inanichanganya kidogo.
Wakfu huo unaweza ukaitwa wakfu kwa sababu wakfu ni kukitoa kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtu anaweza akakitoa, ingawa wakfu na taratibu zake na una aina gani ya vitu vya kutoa wakfu. Kwa hiyo wao kwa sisi tuna nyumba hii. Kwa hiyo katika hii nyumba hii tunapokea fungu au tunapata aidha tumekodisha au kwa ufupi nyumba ina generate. Kwa hiyo katika generation inayopata inayotoka katika nyumba hii 10% tunaiwekea wakfu kwa jambo fulani. Na wakfu unaweza ukasimamiwa na wao wenyewe au wakamchagua mtu gani ambaye wa kuweza kusimamia.
Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake wakfu huo utaendelea kuwa valid kwa muda wa kuwa ile jengo au ile nyumba inaendelea kugenerate, bado utahesabiwa kuwa ni wakfu na bado wao wanaendelea kupata kwa Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho walichokitoa. Sasa wakfu ni ule mfumo, lakini kimsingi ni sadaka. Wakfu ndio sadaka, lakini tu kwa sababu wakfu tu unakuwa una taratibu zake au una sheria zake, kwamba ukishatoa ule wakfu unakuwa tena huwezi kubadilisha tena, ukaja ukasema basi tena nikatoa, na vitu vingine vinavyoweza kufuata huko mbele. Lakini wakfu kwa maana hiyo utasimama na utachukua nafasi ya hiyo sura ya wakfu. Wallahu a'lam.
Shukran jazila.
Naona kuna Sheikh Saidi Salim amenyosha mkono na sasa hivi ni saa 9 kasorobo. Naomba Sheikh Saidi Salim, swala lako kama unahisi umepata majibu basi utoe salamu tu, ushushe mkono, au kama unahisi lazima lijibiwe sasa hivi haliwezi kaenda wiki ijayo, basi ruksa, endelea. Tumia busara zaidi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Basi mimi inshallah nilikuwa na maswali mawili, lakini kulingana na muda basi tutayaweka mpaka darsa ijayo inshallah.
Basi alhamdulillah.
Kheri inshallah. Sheikh Suleiman, tusiongeze maneno, tunaomba tukamilishie tumalize.
Basi Basi inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na kama tulivyozungumza, tumetoa highlight maksudi kabla hatujazisoma zile aya, ili tutakapokuja kuzisoma aya tutazitafsiri tu kwa kupita, lakini baadaye ndio tutakuja kuchanganua kama ambavyo tulivyoshauriwa tuweke pia nani anapata nini kwa mujibu wa hizo aya ya maelekezo namna yalivyo. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikishe na atuwezeshe kufika katika siku hiyo, na atupe afya njema na tuweze kudiriki na kuyafanya yale yanayotaka kuyafanya. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Haya.